YOUNG-D ama unaweza kumuita Ngadu ametangaza kwamba ameacha kabisa matumizi ya vilevi. Ameishia hii kwenye peji yake ya Instagram na kuandika kwamba Mungu ni mwema, ni mwezi sasa umepita sijatumia kilevi chochote kile baada ya muda mrefu kidogo. And I don't see myself going back. I'm loving this vibe. Thanks to my angel. Amemtagi hapa Princess Tamari. You have changed my life. Wow. Huyu ni mtoto wake by the way, kwa wale ambao hawafahamu Princess Tamari ni binti yake ambaye amempata miaka kadhaa tu imepita hapo. So anasema kwamba ni muda mrefu sana umepita hajatumia kabisa kilevi cha aina yoyote ile, na amejaribu, ameweza, na haoni pengine akirudi tena kuishi katika hayo maisha ya kunywa ama kutumia vilevi. Barmaid tangu lini akaachana na vilevi? Si tatizo hilo. Nyontozi ameandika God bless you Rasta. Unafahamu tena Dogo Janja ni miongoni mwa watu ambao wanataniana sana na YOUNG-D. YOUNG-D amekuja kumjibu Dogo Janja kwamba nimehamia sekta ya vyakula. Mwaisa ameandika we got this. YOUNG-D akamwambia mwendo wa ndizi nyonyoma. So na baadhi ya watu wengine pia wamepita kwenye sehemu ya comments hapa wakimzingua, wengine ndio hivyo wakimpongeza kwa kuweza kufanikisha. Unajua sio rahisi. Watu wengi ambao wanatumia vilevi watafahamu kwamba sio jambo rahisi kabisa kuacha mara moja, ama tu mtu akaamua kwamba nataka niachane na masuala ya kutumia vilevi. Inakuwa kama ni addiction hivi. Kwa hiyo ukiona mtu amefanikiwa kuacha hiyo kitu, basi ni jambo la kumpongeza kiukweli, kwa sababu hakuna athari yoyote ile ambayo utaipata kwa kuto kutumia vilevi, lakini kuna athari pale ambapo unatumia vilevi. Anasema kwamba mtoto wake amekuwa ni sehemu kubwa sana ya kumsukuma yeye kuacha matumizi ya vilevi. Maybe majukumu na vitu vingine, anatakiwa sasa hivi awe responsible kama baba, unafahamu tena. Kwa hiyo inabidi kuna muda uwe timamu zaidi, sio kuendekeza masuala ya pombe kila wakati. Anyway, niambie hapo kwenye sehemu ya comments una mtazamo gani, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.